Na nini na wewe mjinga wewe bwana?
Mbona unapiga mikelele? Na saa hizi saa 8 hii watu tumelala bwana.
Kelele jinga jinga tu
Utatua bwana presha bwana. Ujinga ujinga tu hapa. Sogea kwa mitaa sitaki kusogea, sogea huko.
Sogea huko.
Sogea huko kwa Stella, sogea mimi sikutaki. Toka. Takushusha presha tu nini?
Jama, jama, tunaigiza, kumbe ndo kafara. Tunalia, tunapenda, tunapotea. Kambi yangu imejaa giza. Jama,
Slay Queen leo unapika chai? Haya ni maajabu hapa kambini leo. Wewe muda wote leo unapika chai kwenye moshi? Sipatie picha leo chai itakuwaje? Haya. Tuachane na hayo. Madam amesema mpelekee chai.
Ha? We chizi eh? Yaani mimi kujitolea tu hapa leo mara moja eti madam kasema mpelekee chai. Wewe unaona sura ya kumtengea madam chai? Nyinyi kama mnamuhofia mtamtengea nyinyi. Umenielewa eh? Ha? Yaani umetoka huko kabisa umejipanga, nikamwambia yule akampelekee madam chai. Kakae kafikirie upi.
Slay Queen, Slay Queen. Majibu yao kamjibu yeye, sio mimi. Mimi nimetumwa tu, nimeleta ujumbe. Chukua chai mpelekee madam chumbani kwake. Tafadhali sana. Nisitaki maneno tena hapa.
Sasa wewe unavyoniambia mimi nikamjibu mwenyewe, unafikiri mimi namuhofia yule? Kwenye hii kambi simuhofii paka yoyote.
Kwa hiyo nafikiri hata mimi namuogopa. Mimi nimeleta ujumbe. Anayepika chai mwambie aniletee.
Na mimi nakupa ujumbe. Nilomkuta anapika chai kasema nenda kachukue mwenyewe. Wewe sio umpeleka ujumbe? Karudisha. Aisee, makubwa haya. Yaani kujitolea mara moja tu washani wanaweza kunipanda kichwani.
Jama, jama, tunaigiza, kumbe ndo kafara. Tunalia, tunapenda.
Hivi wewe epi? Hujapata maagizo yangu? Wewe binti ukoje? Nimemtuma mtu aje akuambia uniletee chai. Nashangaa mpaka sasa umekaa hapa unakunywa wewe. Hivi una akili kweli wewe?
Madam, mimi sijapewa maagizo yoyote.
What?
Maagizo asakaje kuniambia mimi?
Alafu unadharau eh? Yaani mimi naongea na wewe unakaa kabisa unakunywa chai, yaani unisikilizi. Ukoje wewe?
Madam, si umenikuta nakunywa chai, kwa hiyo niache? Haya.
Kumbuka unaongea na nani? Mimi ni madam. Uko kwenye himaya yangu.
Sawa madam. Maagizo yako sikuyapata.
So kama maagizo yangu hujayapata mpaka sasa hizi unafanya nini? Unasubiri nini hapa?
Sina kunywa chai.
Okay. We binti, nakuona kabisa mwelekeo wako. Unataka kunipanda kichwani?
Yaani kunywa chai na kukupanda wewe kichwani madam. Madam bwana masiala. Unajua ulompa maagizo? Pengine
Kuna kitu unakitafuta. Utakipata soon.
Madam, kipande hiki kimebaki. Mungu ana ubao. Ah. Hai kimekulamba.
Jama, jama, tunaigiza, kumbe ndo kafara. Tunalia, tunapenda, tunapotea. Kambi yangu imejaa giza.
Stella, hebu chukua hiyo boom pamoja na hii stand. Tangulia nayo pale.
Director. Hii si namba 9. Yaani naona kabisa ni ngumu kuishoot. Hii scene inataka mtu adumbukie kwenye shimo. Na hilo shimo ni refu. Na sisi hatuna vifaa. Hatuna kamba, hatuna magodoro. Tutakuja kuumiza wasanii.
Hebu isome kwanza hiyo scene inasemaje?
Mimi nimeshasoma. Utaniambiaje nisome na wakati nishasoma?
Tatizo lako na hebu isome irudie tena. Mimi si direct nakwambia. Isome tuisikie tena vizuri. Unanipa mimi tena?
Si usome? Ina maana hujapitia story. Director hujui story inasemaje? Ninapokuambia scene namba 9 ni ngumu kushuti kwenye shimo. Ushanielewa.
Sikiliza. Hiyo scene inashutika kiurahisi sana. Sawa? Wewe fanya kazi yako na mimi nifanye kazi yangu. Kazi yako ni kushika kamera, kuhakikisha mimi ninachokwambia shuti hapa, shuti hapa, wewe unafanya kazi yako. Masaa kumdirect msanii niachie mimi. Sawa bwana, atarukaje kwenye shimo, atafanyaje kunani action zake zote niachie mimi. Mimi ndo ninajua, mimi ndo mwenye jicho.
Sio nikuachie wewe. Yaani mimi nione tatizo nikae kimya? Hii kazi ni yetu wote. Ninapokuambia kwamba hapa kuna shida, hatuna vifaa.
Tatizo lako ndio hilo, hupendi kunielewa. Nimekwambia hii sini inashutika. Sawa bwana, hii sini inashutika. Si muhimu, mbona ni fupi tu limeandikwa. Sio shimo kwamba kubwa na kusema eti aruke akajitupe pale. Msanii atakuja, mimi nitamuelekeza, atajua namna gani ya kuruka. Na imeandikwa akishafika kule kwenye shimo atabingilia kama soti.
Hivi unajitambua kweli wewe? Akili zako ziko sawa sawa? Au soma roboti ndugu yangu. Ni watu. Kama vipi mtose ule demu wako?
Wewe sikiza, hii sini imeandikwa anaruka mtoto wa kiume. Mwanaume atatoka mbio, ataruka kwenye shimo, atabingilia, ikifika kule mbele atasimama. Sawa bwana? Naomba nisikize kwa makini. Fanya kazi yako na mimi nifanye kazi yangu. Hii sini inawezekana, tutajaribu kwanza kushuti. Kama ikishindikana, tatumia hiyo AI, si zipo.
Ewa. Tutumie tu hii AI.
Nini?
Tutumie tu hii AI.
Sio kirahisi hivyo. Usipende kufanya vitu rahisi. Ngoja nikwambie. Jackie Chan, kuna sini moja alishawahi kuvunjika mguu. Alitakiwa aruke kwenye gorofa la kwanza aende gorofa la pili. Akashindwa, akajibwaga chini, akavunjika mguu. Ile sini pale wakailisha, akatibiwa, mwisho wa siku fanya nini? Ikaendelea. Achana na Jackie Chan tu. Kuna movie ya Van Damme Malasta kama ushawahi kuiona. Itakiwa apige msamba. Afu jamaa apige pale, akakita kisu, jamaa kikampata hiki. Jamaa alikufa. Lakini hiyo yote ni ajali kazini.
Babu wewe, tatizo unajifanya mjuaji sana. Acha ujuaji. Wale watu wana vifaa. Wale watu hata kama akivunjika mguu ana hela ya kutibiwa. Wewe una pesa ya kumtibu msanii?
Pesa unatoa wewe? Producer yupo, lolote itakayotokea hapa producer atachukua nafasi yake. Msanii atatibiwa na kazi itaendelea. Nisikize watu, tusibishane. Tusibishane bwana. Hii sini inafanyika, sawa bwana, na hakuna kitakachoharibika.
Sasa sikia. Naomba usinipande kichwani. Mimi ni mtu mzima na nina akili zangu timamu. Na ninachokisema hapa namaanisha. Wewe unataka kujifanya unajua kila kitu, nikikuachia kamera wewe utafanya ndugu yangu, utaweza kufanya kila kitu?
Sasa sikiza bwana, msikiza, hii sini lazima ishutike. Na atakaye shuti hii sini ni ya basi.
Samahani director kwa kuingilia mazungumzo yenu. Director, mimi mpaka sasa hivi sijajua nacheza sehemu gani. Na naona wenzangu wote mmewapa script. Kasoro mimi tu. Naona wengine kule wanafanya mazoezi, wengine wanashuti. Mimi tu ndo bado.
Sikiliza. Wewe kazi yako itakuwa ni kubeba mizigo tu. Na hakikisha kwamba tulipo na wewe upo.
Story imeshajitosheleza na watu wameshatoshea. Hivyo kazi yako ni hiyo tu.
Sikiza binti. Msikia madam alivyosema?
Ndio, nimemsikia.
Sasa chukua vile vitu pale. Peleka pale walipo wasanii. Sawa eh?
Sawa.
Alafu hakikisha unachukua juisi yangu mle ndani unaniletea pale.
Sawa.
Nini?
Kamera.
Chukua vitu vingine viko pale, mtoka bana. Changamka tena. Sikiza bwana. Tusibishane bwana. Tusibishane. Hapa la msingi hii sini ni lazima ishutiwe.
Naomba usinipande kichwani. Yaani hapa kama hatutumii AI, utashuti wewe na producer wako.
Hili ndio tatizo la kufanya kazi na wanawake. Ndio tatizo, yani kwa sababu tatizo wanawake uelewa wao ni mfupi. Yani hawaelewi.
Jama, kambi kimya usiku wa manane, mauzauza ya producer, macho yanawaka, tabasamu tamu.
Unajua toka umefika hapa mimi sanaa yako siielewi. Kwanza huna, yani huna sanaa hata kidogo. Wewe unajiona uko sawa? Hujishangai ni wewe tu kwenye kushuti tunahangaika na wewe, tunasumbuka na wewe muda wote. Hujishangai? Yule Kagolo ni bwana wako eh? Naongea na nani? Yule ni bwana wako?
Hapana.
Mmetoana wapi? Sasa nisikilize. Nimekuita hapa nimechoka. Unajua nimechoka? Nimechoka na wewe. Kazi yangu naifanya kwa ugumu kwa ajili yako. Wewe ni mtu aina gani? Unaelekezwa, uelekezeki. Yaani huna chochote ambacho yani kinakushawishi kwamba wewe ni msanii. Nisikilize wewe binti. Kama umetoka huko sijui kuchunga ng'ombe, ukajua hapa ukija kushuti sijui ni kama tu unashika jembe unalima, ndugu yangu umenoa. Hii ni sanaa. Tunacheza na vipaji vya watu. Kama una kipaji ni bora ukae nyumbani. Na kama wewe bwana wako ndo alikudanganya sijui ukija hapa sijui utakuwa msanii mkubwa utafanyaje, mwambie akufungulie genge.
Nitajitahidi madam. Nitajitahidi kufanya vizuri.
Ina maana muda wote nilikuwa naongea uelewi? Wewe huna cha kujitahidi. Wewe hujui. Yaani huna sanaa. Hii fani haikufai ndugu yangu. Muda mwingine inabidi tuambiane ukweli.
Usinifanyie hivyo madam. Nitafanya vizuri tipu hii. Nitajitahidi.
Stupid girl. Sikiliza. Sikiliza. Nimeitwa kazi nyingi sana za kufanya. Kwa hiyo usinipotezee muda. Umenielewa eh? Usinipotezee muda. Kakae na huyo bwana wako uongee naye namna gani ya kukwenda kukufungulia genge. Au urudi kijijini ukachunge ng'ombe.
Hapana madam.
Nitoke bwana mimi hapa.
Nisamehe. Nisamehe madam. Nitajitahidi.
Mapenzi, mapenzi, mapenzi kazini.
Tutoki wapi tukiwa tumefungwa na ndoto? Mapenzi yanatuunganisha, uchawi unatengua nadhi.
Kagoro, hivi vipi kuhusiana na ule msanii wako? Maana mimi simuelewi, umemtoa wapi?
Yaani kila tukiingia location ni madudu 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 tu. Bado umeendelea kumkumbatia, una maana gani?
Wewe. Yule msanii mbovu yule. Eh? Msanii mbona anafanya vizuri tu?
Kwa hiyo ina maana wewe huoni tunapopata naye shida eh? Sini moja mtu unamuelekeza mara 7 mara 10. Tunapoteza muda kwa ajili yake. Hii ni kazi, hii ni kazi ndugu yangu.